Kwa majina ni Mpepa Katiba kutoka kule Western. Nitaenda kwa mada direct kulingana na mada ile ya talents youth. Youths are not well represented in Kenya kwa sababu hii talent iko imezaliwa kwa mtoto akitoka kwa tumbo ya mama yake na inaletwa na Mungu, na it's nurtured by those people who are ready to nurture it. Na tukinurture talents in Kenya, tusiweke maneno ya hongo. Kama yule msichana Mkamba angepewa tu nafasi Kenya na akimbilie Kenya, hiyo gold ingekuja Kenya. Kama mtu wako hapa anaweza unda microphone kama hii, aunde. Hiyo ni talent ambayo sisi tunajivunia kwamba Kenya inapanda juu. Tunaua talent kwa sababu hatuna haja nayo. Kuna watu wenye wamesoma hata ima university, lakini mnaua hizo talent kwa sababu hamuna haja nazo. Nikija kwa maneno ya Kawira Mwangaza, kama ma MCA, if the MCA have got the ground that Kawira Mwangaza has committed a crime, let them take him to court and sue him, rather than each and every day complaining that he is not doing the job. Kila siku mna complain kwa nini? Mwachie nafasi afanye kazi yake, akimalizia muende kwa kura hiyo hiyo next time utakuwa mtu mwingine. Wacha kumsumbua, huyo ni mumama mzuri. Wachana na yeye afanye kazi yake, akimaliza mchague mtu mwingine. Alikija kwa De La Rue. De La Rue ni company ya Britain na imetumiwa Kenya hii. Motive yake ilikuwa ni debasement of Kenya coin. De La Rue. Debasement inamaanisha debasement of Kenyan coin ni kutoa ile commodity value of the coin. Commodity value ni ile utamu wa pesa, yaani tuseme kama gold iko ndani ya hiyo coin, wanaficha hiyo coin yenye iko na gold ama silver na wanaleta zile fake zinakuwa in circulation. Sasa hiyo ni wizi wa matajiri wa Kenya kuibia wa Kenya, wanaleta fake money, wana hold ile mzuri. Tumeona kwamba hii Germany company yenye inaenda kufanya kazi ya De La Rue, they are going to confiscate, they are going to hide Kenyan good coinage, walete ile mbaya. Sasa uchumi wa Kenya itakuwa mbaya. Omoshanu wao anasema pesa ikuwe mingi, tutakuwa kama Uganda, unaenda kununua mkate na umebeba mabokisi 6 ya note. It will lack value. Nikimalizia, Ruto 2027 ujipange sana. Hata ukisema utaiba, utaiba wapi? Kwa sababu Mount Kenya wamekuacha, Wakamba wamekuacha, utabaki na Luo Nyanza na Rift Valley peke yake. Wewe uliko Western hiyo inaweza enda pandu. Kwa hivyo hiyo maneno ya groupage ya 2027 tuache, tungojee kwanza tuone kufikia 2025 tutajua kwamba Ruto anaweza secure a chance to win 2027 general election. Lakini kusema saa hiyo kwamba ati Ruto atashinda 2027, hiyo ni ndoto, kwa sababu yenye amefanyia Gen Z na vile amefanyia Wakenya. Wakenya wanaumia, Wakenya hawana kazi. Mkienda kwa hospitali hakuna dawa, ukienda kila mahali wanafanya empty promises. Wakenya wanaendelea kuteseka, alafu unasema Ruto atapita. Atapita nini? Amefanya nini? Which tangible thing that Ruto will tell Kenyans that amefanya ndiye asimame 2027 anapita? Asante sana Mr. Speaker.